Angalieni sana msijenge jengo liwatoe kwenye laini ya milele tunayoitafuta. Angalieni sana msipangane kununua vyombo viwatoe kwenye laini ya milele tunayoitaka. Sisi ni zaidi ya vyombo, sisi ni zaidi ya jengo. Hata chini ya mti tutaomba. Hata wakitufukuza ghafla kwenye nyumba tuliyopanga, hata chini ya mti tutaomba. Jambo kubwa tu mkiwa chini ya mti ule, mkiwa kwenye uwanja penye jua kali pale, sema Mungu na kuabudu Mungu naye tazamia. Unatakiwa ufunike ufahamu wangu, ufunike mwili wangu, ufunike maisha yangu, ufunike kinywa changu. Makusudi yako yathibitike kupitia maisha yangu. Niwaambie, sio kila wakati muombe kwa sauti kubwa. Wakati mwingi omba kwa nguvu kubwa. Narudia tena, sio kila wakati uombe kwa sauti kubwa. Sauti kubwa inaweza ikakusaidia sana kuomba kwa nguvu kubwa, lakini ikikataa, omba kwa nguvu kubwa. Kwa nguvu kubwa ni msisitizo wa kila neno unalolitamka. Haujatamka mengi, umetembea hata hatua 4 5, umekusanya pumzi, unasema wewe ni Mungu Jehova, Yehova, wewe ni Mungu, nguvu zako ni za milele, mamlaka yako ni ya milele. Yesu, Yesu, Yesu. Hata kama umepiga magoti hivi, umepiga magoti hivi, Yesu, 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 Yesu. Ni swala kwamba kama mtu atachungulia mlangoni pale, anajua huyu mtu kamimina moyo kwa Mungu. Kama kuna mtu anakupita pembeni hapa, anajua huyu mtu kamimina moyo kwa Mungu. Yaani nimekwambia kichwa, nimesema fanya ibada ambayo vizazi vyote vitakavyokuona na vitakavyokusoma vitatamani kuja kufanya ibada kama ulivyofanya wewe. Kwa hiyo kama umepiga magoti, nimekwambia hivi, sio kila wakati uombe kwa sauti kubwa, ila wakati wote au mwingi omba kwa nguvu kubwa. Nguvu sio tu zile nguvu za mwili kukutoka. Nguvu pia ni ule ufahamu wako wote, ufahamu wako wote kuelekea katika ule msaada unaotaka utokee kwenye maisha yako. Ule msaada unaita Yesu moja, Yesu. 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 Hakuna mtu atakayehitaji kuzama rohoni, kukuona kwenye ulimwengu wa roho, kujua umemimina moyo wako kwa Mungu. Hakuna atakayehitaji kuzama na kukuona kwenye ulimwengu wa roho. Sehemu kubwa wengi watakuwa wakikaza macho kuona huyu akiinuka hapo atakuwa wa aina gani, huyu akiinuka hapo atakuwa anaongea maneno kwa uwezo kiasi gani, huyu uwe unaomba, uwe unaimba kwa namna inayofanya hata waliomo kanisani wanaoimba, wanaoomba wote wanasema tutaona huyu akiotoka anatoka na sura gani. Kwa sababu si kwa msisitizo huo, si kwa hamasa hivyo, si kwa fikra hivyo. Fanya ibada ambayo watu watakaoona habari za ibada yako au watakaokuja kusoma habari za ibada yako watapenda kuja kufanya ibada kwa sababu ya kuona ulivyofanya. Kwa sababu na uhakika ukifanya ibada kwa mtazamo Wa kwamba Mungu, mimi nimeinua macho yangu na moyo wangu nikitazamia wewe, lile kusudi lako tu liwe dhahiri kwenye maisha haya. Nina hakika wewe hautakuwa kiumbe wa kawaida. Hautakuwa kiumbe mwenye muonekano wa kawaida, hautakuwa kiumbe mwenye maneno ya kawaida, hautakuwa kiumbe mwenye sura ya kawaida, hautakuwa kiumbe mwenye matumaini ya kawaida. Utakuwa kiumbe ambaye utakuwa sababu ya wengi kupata matumaini. Hata kama hawajaja kanisani, lakini wengi wanapata matumaini wakikutazama. Hawajaja kanisani ndio, hawajajiunga na wewe ndio, lakini unapopita unajikuta ni mtu ambaye ni matumaini ya wengi. Ningetamani wakati mwingine unapita, mimi ninavyopita, mimi nikipita mitaani nikutana na watu wanaonijua, huwa nawasalimiaga tu salamu ya matumaini, sema tu habari zenu jamani, habari zenu, ndio habari zenu. Huwa nasalimiaga tu, wewe si umekunja mkono bwana. Huwa nasalimiaga tu habari za matumaini tu kabisa, ndio habari yako bwana, habari yako bwana, habari yako, habari yako bwana, habari yako, habari zenu jamani, habari zenu jamani, salama hapo. Asante sana, asante sana, asante sana. Mimi wakati mwingine nakuwa ni kama niko kwenye hali fulani ngumu, lakini bado sura yangu, maneno yangu, muonekano wangu ni muonekano uletao matumaini kwa maelfu ya watu wanitazamao. Kwa sababu ibada niifanyayo iwe kwa wingi wetu ama kwa uchache wetu, ni ibada inayotafuta suluhisho la kudumu, inatafuta jibu la kudumu, na haiamini katika kuwepo kwako, haiamini katika kutokuwepo kwako, inaamini katika tafakari za yuko Jehova anayeweza kukomesha hali hii. Yuko Jehova, yuko Jehova. Na ndio maana hata nitoke niwe natembea kidogo kidogo, natembea kwa kusema Jehova, Yesu, Yesu. Nikitoka huko nje, mimi sisalimii watu na kuongea na watu kwa lugha za kwamba yani mimi ndo nina hali mbaya. Nasalimia watu kwa kuwaonyesha dalili za matumaini kwenye maisha yao. Wengi unikimbilia kwenye maeneo mengi, mtumishi, sema asante sana, habari yako bwana. Mtumishi, mtumishi. Sawa, habari yako bwana. Shiri koja. Sawa, asante sana. Basi ukimsalimia unampiga mkono. Sio ule mkono wewe. Mpaka ukitoka kanisani umetoka kuomba. Salimia watu salamu yenye matumaini. Salimia watu salamu ya kuonyesha nimetoka kuabudu, nimetoka kwenye kongamano. Kiko kitu nilikuwa nataka kifanyike. Kiko kitu ambacho kwa kuomba kule nimetengeneza mazingira yake kufanyika. Kiko kitu ninachotazamia kinatakiwa kitendeke. Kiko kitu ninachotazamia kinatakiwa kifanyike. Maombi niliyokuwa naomba yalikuwa yanatazamia kitendeke kitu. Nilikaa kwa uvumilivu mkubwa wa usingizi, nilitaka kitendeke kitu. Nililala kwenye maeneo ambayo hayakuwa na heshima, nataka kitendeke kitu. Hali kadhalika ukiwa unaenda mahali unapofanyia ibada, unaenda mahali unapofanyia ibada, nenda kuonyesha kwamba kuna kitu nataka kifanyike. Nenda kwa picha hiyo. Watu wasalimie kwa kuwaonyesha naenda sehemu itakayokuja kuleta matumaini ya kweli ya maisha ya wanadamu na maisha yangu. Unapokuwa pale, usiangalie wangapi wamekuja, usiangalie wangapi wanakuja, usiangalie wageni wangapi watatembelea, usiangalie wageni wangapi wamewahi, usiangalie wageni wangapi wamechelewa, usiangalie wageni wangapi wamewahi kuondoka, usiangalie waumini wangapi wamechelewa ama wamewahi, wangapi watakuja, wangapi hawatakuja. Wewe mimina moyo kwa Baba.